Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Nani?
Si umesema wewe unajua mtoto? Si ungemuuliza mtoto alikuwa wa nani? Sasa unaniuliza na wewe unasema unajua mtoto.
Si wewe ndio unakuwa unakaa na Shira. Sasa nitakuuliza aje?
Umesema ulikuwa unajua huyo mtoto.
Wewe tuongee
Si ni kweli? Nitakwambia nini mama? Na imeshatendeka. Mwalimu ameshatenda hizi vitendo. Unaona? Tulikuwa tunajaribu tukae chini na principal. Tuongee hii maneno tuone kama itafika mwisho. Ni mimi nimejaribu, nimejaribu na nimejaribu mama.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu anazidi kuwabariki na awabariki zaidi. Tulikuwa tunangojea Monica aweze kufika, mwenye amekuwa akiishi na Sheila. Shosho yako hapa anataka kumuongelesha ama mother in law wake. Wewe ni kama mother in law wake, si ndio? So mother in law wake anaweza kukuingilia hapa. Tuone itakuwa namna gani. Ako pale anakuja na hata hajajua kama nilikuwa na amekuona amechange style ya kutembea. Amekuona ni kama haku expect atakupata hapa, si ndio?
Ah, hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Nafikiri shosho amezeeka hata asikizi news.
Badala ya kuita mother in law tena atakuitanga shosho.
Ya vile anataka.
Umekuja haraka haraka. Jambo.
Mtu akiitwa anaenda haraka haraka.
Jambo, uko namna gani?
Niko mzuri sana. Habari ya mama? Kwa nini nisalimie?
Huwezi msalimia?
Kwani nimekukosea nini mama?
Mimi nakupigia simu usiki.
Sisikii simu.
Usikii?
Eh. Sisikii simu.
Si leo pekee amekupigia, ni siku mingi amekupigia.
Ukiwa Ukiwa busy usikiangi simu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Amekupigia siku mingi anasema.
Na sisichukuangi?
Uchukui simu yangu.
Sisikiangi simu mama.
Yangu una masikio?
Sina
Ya wengine uko na masikio.
Unaweza rudi pale.
Sisikiangi mama. Sina masikio. Nifanye sisikiangi.
Una mtoto Uko na madharau.
Simu yangu imeharibika. Simu yangu mama imeharibika.
Iliharibika.
Eh.
Unaniita mamu saa hii huyu ako hapa.
Anakuitangaje?
Ananiita vile anataka. Ananiita jina nini ama saa nyingine ananiita nini shosho wa fulani.
Okay, so fanya hivi Monica, hatujakuita kwa sababu ya kitu kingine.
Shosho wa Shira.
Tunataka uelezee mam. Nasikia ni mother in law wako. Si ni kijana yako ndiye amekuwa, yake ndiye amekuwa. Nataka umuelezee what is going on. Na usijaribu kumdanganya kitu chochote.
Sasa namuelezea na hajanisalimia.
Wewe hiyo salamu si lazima. Wewe muelezee.
Kwani inakulwa?
Kwani nimekukosea nini?
Kwani inakulwa? Wewe uniambie kenye nataka.
Salamu ikuliwi.
Ikuliwi. Hebu niambie.
Sasa mimi nilikuwa nimechukua Sheila. Mtoto wa sisa yangu Indro. Ni mtoto wako bado. Na Sheila nikampeleka shule. Kwa sababu Sheila, lakini Sheila na yeye fenye alienda shule alienda kufanya vituko zake. Kwa sababu unajua Alienda boarding.
Vituko aje?
Sasa mimi sikai na yeye home. Anaenda anakujanga midterm na anakuja shule ikifungwa. Sheila alienda kupata urafiki na mwalimu. Sheila akapata mtoto wa kwanza. Na unasema wa kwanza, wewe mtoto wa kwanza unamjua. Unajua mtoto wa kwanza wa Sheila. Bado afenya alirudi shule alienda kupata mimba nyingine na mwalimu. Sasa hiyo ndio inafanya sasa ni
Na hiyo ingine ni hiyo wa kwanza ni ya nani?
Si umesema wewe unajua mtoto? Si ungemuuliza mtoto alikuwa wa nani? Sasa unaniuliza na wewe unasema unajua mtoto.
Si wewe ndio unakuwa unakaa na Shira. Sasa nitakuuliza aje?
Umesema ulikuwa unajua huyo mtoto.
Wewe tuongee
Si ni kweli? Ulikuwa unasema unajua huyo mtoto.
Kwani mtoto anafichwa?
Na si ndio nakuuliza, umesema unamjua. Sasa usiniulize baba ya mtoto wa kwanza ni wa nani ama usiniulize swali. Unasema mtoto wa kwanza unamjua. Sasa usiniulize maswali juu wewe umesema mwenyewe mtoto wa kwanza unamjua.
Sasa huyu wa pili ndio unafaa kujua kuniuliza alipata aje. Juu wewe umesema wa kwanza unajua mtoto wa kwanza.
Tuongee wa pili sasa.
Wa pili anasema ni wa mwalimu mwenye anasoma, mwalimu mwenye anamfunza shule. Mtoto wa pili na wa class teacher wake. Na huyu class teacher wake hata si wa class yake, ni wa form 3 anaenda kwa kutoea Sheila form 4. Juu yeye anafunza form 3. Sheila na yeye ako form 4. Sasa Sheila aliniambia ati na huyo mwalimu hakaangi shuleni. Anaenda huwa anakaa nje ya shule. Kwa hivyo anaenda jioni, anarudi asubuhi. Huyu mwalimu anapee watchman pesa ndio Sheila aweze kutoka kwa class. Sasa ndio anakuja na yeye asubuhi. Asubuhi tena nakikuja anamlipa.
Yaani anatoka kwa dorm.
Anatoka kwa dorm. Sheila anatoka na anaenda, mwalimu anawacha kama amelipa watchman. Watchman akilipo anaachilia Sheila atoke kwa shule. Sheila anaenda kwa nyumba ya mwalimu. Kwa hivyo hata principal alikaa sana bila kujua hii maneno. Tulijua fanye Sheila alipata mimba. Hivyo ndio kunaenda Sheila, mimi sijashindwa na kulea Sheila. Na nimejaribu sana juu nikimchukua sikuwa namchukua juu namchukia. Na singechukua mtoto wa sistangu nimtese. Singechukua mtoto wa sistangu nimfanyie vituko. Kwa hivyo Sheila ni yeye anaenda, mwalimu akamdanganyilia, alituambia alipewa na 200 na huyu mwalimu. Kwa hivyo huyu mwalimu alichukua 200 akapea Sheila ndio amdanganyilie. Sheila anasema alikuwa anambaia vitu. Tulienda mpaka kwa hiyo nyumba ya mwalimu. Huyu mwalimu amenunulia Sheila mikate, amenunua Bluebird, amemnunulia kila kitu. Kwa hivyo huyu mtoto hata ni fenye watu wazuri walipigia, kuna TV ilipigiwa simu wakachunguza hiyo maneno. Fenye walichunguza hiyo maneno wakachunguza, wakaenda kwa Sheila kama hawajanipigia simu mimi. Kwa hivyo walichunguza maneno ya Sheila, wakajua fenye kwenye Sheila anaishi, fenye Sheila anakaa, ndio wakachunguza na wakajaribu sana ndio wapate namba yangu. Ndio walinipigia simu, wafenye walinipigia simu ndio wakanielezea venye kunaenda, ndio nikajileta mpaka kwa ile nyumba ya mwalimu. Ndio tulikuja kujua hiyo maneno venye ilikuwa inaenda ya Sheila na mwalimu. Lakini mwalimu Sheila alisema walikuwa naenda kwa choo na mwalimu kwa hiyo shule.
He, he.
Kwa choo.
Na wacha nikuulize. Sheila kama ananunuliwa mikate, ananunuliwa kila kitu, inaonyeshana wewe ukiwa umemfanyia shopping ya kutosha, ndio mtoto akakuwa na shida.
Shule hawafanyiangu shopping ma'am, hawafanyiangu shopping. Sheila, shule haikubali yangu mtoto kumbeda na kila kitu.
Always asikuangi vitu kama hizo.
Sheila sio always anakosa. Sijui kwa nini Sheila, shosho ya Sheila hatushikani.
Na mafuta na mafuta.
Hizo vitu ziko. Unajua wewe hatuelewani. Vitu za ndani sio shida. Vitu za kukula anaenda kukubaiwa mikate, anabaiwa Bluebird, anabaiwa soda. Soda itapelekwa kwa shule. Soda tunaweza nunua kwa shule tu.
Huyo Mwalimu mliongea aje?
Aende nayo. Mwalimu sasa alisema yeye mwenyewe, mimi unajua mwalimu alishikwa. Penye mwalimu alishikwa tuliongea na bodi ya shule, police waliongea na bodi ya shule. Lakini sasa shows hii kitu imeshatendeka. Na mwalimu ameshaweka Sheila mtoto. Na tena Sheila anasema mtoto wa kwanza bado, hata wewe unajua kuna mtoto lakini hujui mtoto wa kwanza ni wa nani. Ni kweli?
Eh.
Sheila alisema bado ule mtoto wa kwanza ni wa ule mwalimu.
Huyo huyo tu.
Huyo mwalimu bado.
Na ako wapi mwalimu?
Mwalimu. Unaona? Sasa huyo mwalimu bado ni yeye mwenye mtoto ule wa kwanza. Unaona? Kwa hivyo hii mwalimu ni kitu amezoea shuleni kufanya vituko shuleni, amezoea kuweka wao wasichana watoto wasichana wa wenyewe mimba. Hiyo ndio kitu na nilijaribu kuongea na principal. Huyo principal anajaribu kutetea huyu mwalimu. Anasema hafanyangi hizo vitendo, hafanyangi hizo vituko. Hizi mimba za watoto zinatoka wapi?
DNA iko. Akikataa inafanywa. Alafu nakuuliza mwalimu ako wapi sasa? Yako ndani ama ako nje?
Mwalimu ameshaachiliwa. Lakini tulisema kwanza wewe uitwe kama mzazi wa Sheila. Na nimeona mama yake sasa mama yake bado haja, wewe ni shosho ya Sheila. Wewe ndio umekuja. Ukuje sasa ndio tuamue huyu mwalimu atawekwa juu mimi nimejaribu kumuongelelea sana. Juu yeye anasema kuna bibi, ako na watoto, ako na huyu bibi yake ni Mkongo si Mkenya. Na huyu bibi yake hakuna kitu anafanyanga. Ako na mtoto wa miezi 3 na ako na mtoto wa miaka 2. Sasa Sheila na yeye ako na mtoto wa miaka 2, ako na mimba ingine. Sasa hiyo mama unaona kama itaenda aje? Makosa ni yangu ama ni ya Sheila?
Wapi? Mwalimu ako wapi kwanza?
Maybe sasa tutafute namba yake.
Muite mwalimu, muite mwalimu.
sasa tujue Sasa Sheila mwalimu fanye hii kitu itaenda. Juu mwalimu naona hii tabia zote ana huwa anapeleka watoto kwa choo. Kwa hivyo mimi sina makosa yoyote mama, mimi nilijaribu na nilijaribu nikajaribu nikajaribu.
Na uliongea na mwalimu wewe?
Nilikuwa nimeongea na mwalimu.
Na kuona urafiki?
Mwalimu akasema hauwezi jua urafiki mam. Mimi nilijaribu fenye nitaweza.
Unaona, mpaka tukaongea na principal wa shule. Principal kakaa na bodi ya shule, ndio ikasemekana huyu mwalimu kwanza ashikwe, awekwe ndani, ndio mpaka mzazi wa Sheila ajue. Unaona, juu niliwaambia mimi nilikuwa nimechukua Sheila kama mama yake. Nilimfanya kama mtoto wangu. Juu mamake hana kichwa mzuri, unaona?
Akili, Sawa.
Na siwezi achia hii mzigo, siwezi achia shosho wa Sheila. Kwa hivyo mimi nikaambia bwana yangu, na ndio mtoto wako sasa, tukuje na huyu mtoto tumsaidie venye tutakaa na yeye. Juu akikaa hapo, ikiwa alipata mtoto wa kwanza, akapata wa pili, atapata wangapi na bado ako shuleni? Tukasema kwanza aachiliwe ndio afanye mtihani. Unaona? Mwalimu na yeye alikuwa anasema atachukua huyu Sheila kama bibi yake. Na mimi nikasema nitakubali.
Bibi, mtoto wa shule.
Yes, kwa Amalize shule. Alisema atagojea amalize mtihani, amalize shule, amchukue kama bibi yake. Juu mimi nilijaribu mam, nikashindwa venye tafanya.
Hebu mwalimu muite.
Mwalimu sasa tutamuita tujaribu kufanya sasa atakuja kuongea. Kwa sababu mimi nilijaribu Sheila, nikajaribu Sheila na unajua watoto wasichana Watoto wasichana mam, hata ukijaribu kuongelesha, unajua si uko na watoto wasichana na mi bado ni kama mtoto wako na kuna maneno unaniongeleshanga nakosa kusikia.
Na Sheila anasema aje?
Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Watoto wasichana hata ukijaribu wanaweza kukula hata akili. Mambo ingine unaongeanga unasema ikitendeka imeshatendeka mama. Na hatuwezi kumwambia atoe, hatuwezi kumwambia atoe mimba juu ameshapata.
Sikatai, lakini wewe uko na makosa.
Makosa gani mama?
Yako ni hii. Wewe mwenyewe vile uliona hiyo mambo, nimekuja kuona ikitangazwa.
Makosa gani, mama?
Na kwa nini huko niambia kama unaniheshimu? Kwa nini huko niambia juu ukiona Sheila ni mtoto wa mtoto wangu. Na wewe hata umeoleka huko nikakuchukua kama msichana wangu mtoto wangu. Ni vile na nikashirisha nikiona uko tumbo ndogo ndogo, lakini kasema nikapitia kwako sikukuona, ninapiga simu big hakuna kitu yoyote, hata ukiona huwezi kunipigia, ukiona missed call, mimi nikaona nikuje pale pana stahili ndio nielewe. Mimi kukuja kuulizia huku ndio naambiwa uitwa, kuitwa ndio naona ni ignorance. Wewe umerespond na umekuja na mimi huwezi kunisikiza na makosa yako huko niambia.
Unajua, mam, najua mimi najua niko na makosa kwangu sasa kwa sababu sikuchukua simu yako na niko na makosa kwa sababu hii mambo yote sikukuelezea. Ni kweli. Lakini sasa nilikuwa najaribu nione kama hii tutaweza kusolve hii kesi ya teacher na Sheila. Ndio sikuwa nachukua simu yako. Nilikuwa nashindwa mama, nitakuambia nini? Nitakuelezea nini? Nitakuambia nini mama? Na imeshatendeka. Mwalimu ameshatenda hizi vitendo. Unaona? Tulikuwa tunajaribu tukae chini na principal. Tuongee hii maneno tuone kama itafika mwisho. Ni mimi nimejaribu, nimejaribu na nimejaribu mama. Nimejaribu sana mama.
Umejaribu, sikatai, lakini you are trying to defend. Mama mimi ndaongea ukweli akiwa hapa.
Ongea.
Na siongee kwa ubaya. The problem with this one, hataki teacher apate adabu yake. Umenielewa? Anasema teacher ako sawa hata kuoa huyu msichana. Hiyo ndo kitu mimi inaniuma. Ndio kusupport teacher azishikwe is not a problem. But why is she forcing, ana force mtoto mdogo aoleke aje kwa mwalimu ili sababu amezaa na yeye mtoto wa kwanza na wa pili.
Huyo Monica tu.
Si ndio huyu? Mpaka anaambia ule mwingine na mtoto wangu hawezi oleka kwa hii familia akiwa second wife. Kumaanisha anataka kuharibu ndoa ya teacher na huyo msichana mgongo huyo. Umeelewa? So hata kama anakuelezea jua bado anajitetea.
Siwezi taka boma ya mtu iharibiwe, juu hata siwezi taka boma yangu iharibiwe.
Hapana, ulisema hivyo. Lakini ulisema ama hukusema?
Mam, nilisema hivyo lakini unaona-
Anauliza, ulisema hivyo, huyo anasema.
Yeah, nilikuwa nimesema huyu akimaliza shule na mwalimu alikuwa amekubali kama akimaliza shule, akimaliza form 4 anaweza kaa na yeye.
Ati kukaa akae aje?
Anaweza olewa kama bibi juu amesaa saa watoto wake wawili.
Wewe uko na akili timamu?
Niko na akili timamu. Mama.
Una akili timamu wewe?
Niko na akili timamu kabisa.
Kama ni mtoto wako ungesema hivyo.
Kuna wenye wanaoleanga watu wakiwa na 16 years. Wacha Sheila hata 14 years.
Wewe wacha ni kwa ninaweza kukutandika kurura roho vizuri.
Hata ina shida mama kunitandika, lakini ukweli ni kuwa ameshapata mimba.
Wewe unaongea mbele ya nani? Wewe unaongea mbele ya nani?
Ameshapata mimba.
Kwa hivyo unakulanga hapo.
Na ako na watoto wawili.
Unakulanga hapo.
Hakuna kitu nakula.
Unapatiwa kila kitu.
Hakuna kitu napewa. Hakuna kitu napewa.
Mama ulisema ulikuwanga unabaiwa sukari. Sema tu ukweli.
Nilikuwa na, unajua Sheila alikuja akaniambia amenipea namba shosh. Amenipea namba akaniambia hii namba nimekupea mama. Utakuwa ukitumia pesa. Lakini hakuniambia kama ndio baba mtoto.
Hey.
Atakuwa akisaidia yule mtoto wa kwanza. Ni atume pesa.
Na kwani huko waambia? Kwa nini huko niambia?
Atume pesa ikuwe inasaidia yule mtoto wa kwanza. Sasa ndio nimekuja kujua ule mtoto wa kwanza alikuwa wa ule mbaba. Fenye amepata mimba ya pili ndio alikuja kanielezea sasa ile kesi mzuri.
Ile pesa ilikuwa inatumwa isaidie ule mtoto wa kwanza na huyu mtoto wa pili bado ni wa huyu mwalimu.
Hata wewe unastahili kushikwa.
Sasa ningefanya nini?
Hata wewe chuo, wewe ni nini uko nayo hapo?
Kwa nini nishikwe? Kwa nini nishikwe?
Hata kwangu naomba ufukuzwe kwangu.
Nishikwe kwa nini? Siwezi fukuzwa, na siwezi enda.
Hata sikutaki.
Okay.
Sikutaki.
Kitu labda shosho anasikia vibaya venye wewe
Siwezi enda. Juu sio wewe umenioa.
Wewe.
Sio wewe umenioa.
unasema hivyo.
Kwa hivyo siwezi enda.
Na kumbuka huyu ni baba mama ya bwana yako.
Hata sikatai hiyo.
Huyu ana adabu. Nitamfunza.
Eh,
Una adabu una Monica uko na adabu.
Niko na adabu kabisa, niko nayo.
Una Utoe wapi?
Niko nayo mama.
Ama inanunuliwa kanunue.
Eh, kama inanunuliwa nitaenda kununua.
Ay, Monica, lakini wewe ni sawa. So wewe unataka aje?
Uko noti sana wewe.
Aya, mama ako hapa.
Kama imeshatendeka imeshatendeka.
Imeshatendeka kama ni mtoto wako.
Unataka nimpeleke wapi? Ako na watoto wawili.
Umeshakula, umeshakula ukakula.
Ako na watoto wawili na hao watoto mimi sitawaweza, wewe utawaweza? Na kama ungekuwa na uwezo ungewachukua.
Iteni mwalimu. Hata mambo ya huyu wako pamoja.
Ungewachukua. Ungewachukua. Kama ungekuwa na uwezo ungewachukua.
Sasa yeye ndiye ataita tu mwalimu.
Muite, muite ni rafiki yako, ni rafiki yake.
Siko na namba ya mwalimu. Uite tu mwalimu.
Si rafiki yangu, ni rafiki ya Sheila.
Hata labda atakuja kama amekufanyia shopping.
Si rafiki yangu, ni rafiki ya Sheila na nitaikula tu mama.
Utakula.
Eh, akifanya shopping- Akifanya
Sikia vile huyu anasema.
So wewe kazi yako ni kukula tu vitu za Sheila tu.
shopping nitaikula. Nitaikula juu ikipatikana inafaa kukula.
Eh.
Ameshapata.
Huyu ni mimi nakuangalia naona kama ni sanamu inaongea nayo.
Ameshaa mama. Ni sanamu lakini mimi mtoto wa mtoto wako na hakuna pale naenda.
Hata sijui alitoa wapi.
Alinitoa kwenye alinitoa tu mama.
Lakini hata pia mimi naudhika, si kwa ubaya, lakini the way wewe unatetea hii kesi na nini, utasema ati lazima amuoe ama asimuoe, but the way unatetea mwalimu, jua mwalimu ako na familia yake. Si ni kweli?
Alisema ako na mtoto watoto wawili, ako na mtoto wa 3 months na 2 years.
Na sasa wewe uoni hiyo ni ndoa ya wenyewe?
Tutafanya nini nami sasa? Hata wenye wanaoleango bibi wa pili si wanaoleango na wanakaa.
So
Wewe nakwambia utatoka kwangu wewe.
Sasa tufanye nini?
Uko na watoto wanne na wao watoto watawachwa na wao utaenda.
Siwezi toka, Siwezi Mimi siwezi enda.
Utaenda.
Tutaenda na mtoto wako tuende tukuende sisi wote.
Hata muende.
Eh, tukuache wewe ukiwa peke yako.
Wewe.
Tutakuacha ukiwa peke yako.
Chunga sana wewe.
Siwezi chunga mama. Tutakuacha wewe tuende na mtoto wako. Ndio ameshanioa.
Kwani ni wako?
Hello.
Si ni wako lakini ameshanioa.
Jambo.
Poa sana.
Wewe uko ndani?
Ah, naongea nani? Unajua umenipigia namba mpya.
Nikitoa na kupigia simu.
Yeah. Nasemaje?
Mlimaliza aje?
Eh, tunangojea ngojea. Eh, ndio sasa tunataka hii mambo tupange. Tuone venye itakuwa.
Haya, sasa unahitajika penye niko.
Unajua shosho watu watoto wakishatenda wamesha.
Eh, uko wapi uko?
Ukishajenga mtoto hakusikii. Ukisha kumwambia wanaume ni wabaya Kusudi niache.
Unahitajika na kuwekea location, chukua bike ukuje, it's not far from penye uko.
Na watoto wako nawaambianga.
Si ndio?
Sawa sawa.
Na waongelesha
Chukua hata kama unachukua
Na mama wako
Na nakuja kufanya nini kwanza, kitu ya kwanza?
Unajua wangu ni wadogo sasa
Unaitwa hapa, Monica ako hapa, huyu mother in law wako ako hapa, hata unaitwa hapa, tuko na watu wengine wako hapa.
Sheila ndio mkubwa. Sheila ndio Sheila ndio mkubwa, Sheila ndio first born, Sheila ndio
Na failure to do that,
Ananiitia nini?
wako nyuma yake.
sikiza, failure to do that, usishikwe urudi ndani bure.
Ananiitia nini?
Failure to do that, unaweza shikwa bure. So better ukuje ujipeane hapa uongee kenye utaongea.
Niongee ni unajua kila kitu tushaandikisha statement.
Hata mungemwambia niko hapa, mungenyamaza.
Mambo ya polisi iko Sasa nakuja kuongea.
Bro, unaitwa hapa sababu ya, sikiza, unaitwa hapa sababu ya Sheila, sawa?
Huyo mwalimu mama ndio ako na tabia baya.
Yeah.
Na tulijaribu kuongea na principal na yeye ni kama hata
So cooperate and come.
Unajua hata ungeniuliza kama niko karibu na karibu ama niko mbali wapi, ndio tujue sio kwanza kuniambia tu hivi mara tu moja kuja na kuja.
Ndio nilimuuliza kwa nini mtoto anapata mimba ya kwanza anapata na ya pili anapata. Ya kwanza hata Yenye alipata ya pili sasa bado Hii ndio tulisema hatutafikiria.
Bro, unajua uko kwa mikono ya polisi.
Eh, naelewa.
So you need to cooperate.
Sasa unajua pia kwanza kunipigia namba mtu anaanza kuniharasi
Kwani mimba akipata mimba alikuwa hiyo na bodi ya shule. Si alikuwa walikuwa wawili.
Nimekupigia na mwambia nikajiintroduce vizuri nikakwambia mimi naitwa Kito.
Sasa huyu mwalimu kwanza tabia yake mbaya.
Sawa.
So you have to come.
Anapeleka wasichana kwa anapeleka wasichana kwa choo ndio anaenda
Acha acha ni hata sina pesa, unajua nimetoka ndani jana.
Anataka kutandikwa.
Na excuse, chukua pikipiki.
Anakaa kutandikwa ama anafaa kufutwa kazi.
Siwache akuje.
Unajua ni wangapi ameweka kwa mimba kwa shule?
Sawa, sawa.
Ataandikwa na afutwe kazi.
Ameweka mimba wangapi? Eh? Najaribu kutetea Sheila, najaribu kutetea Sheila.
Na ni mkuu.
Mwalimu na yeye unajua ameweka wangapi mimba?
Na mwalimu ako na umri mkubwa ama ni mdogo?
Mwalimu hata hana mwili ukimwona hautaamini mama. Hautaamini. Nimejaribu huyu mwalimu. Eh? Sasa ndio niamue uamuzi wangu wa kuoa Sheila ni afuzwe mpaka Sheila. Achukue watoto wake alee.
Na kama ako na watoto atakuwa na watoto wengi wapeleke wapi?
Lakini mpaka ashtakiwe.
Na siku hizi vile
Atajua venye sasa kwenye atapeleka. Ameshawatia mimba, tufanye nini mama? Eh? Sisi ndio atakuwa akitia wasichana mimba, tunalea.
Mwalimu akuje. Mwalimu akuje.
Eh? Tutawakuwa tukiwalea.
Ndio sitake tukarogano kuragano kano uragono shidaki. Wacha mwalimu akuje.
Tunalea mama. Tunalea, yani ana kazi yake ni kuweka Sheila mimba.
Siwache akuje.
Tunakuja tunalea. Mtoto wa kwanza aliweka mimba tukalea. Wa pili yake mimba ndio nilisema ataenda kuwalea wote. Hata kama akona watoto 20 ni wake. Hata kama akona 30 ni wake.
Atalea akiwa wapi?
Atajua venye atajua venye mama atafanya.
Atawalea akiwa ndani. Ataenda ndani.
Atajua venye atafanya. Si hata akishikwa hata waka watakuwa kikula. Watajua venye wataishi na watajua venye wataweka mimba.
Mwalimu akuje.
Watajua venye watalea.
Nikuulize, juzi tukiwa na wewe ulikuwa na simu ya smartphone, iko wapi?
Simu ya
Umeacha wapi simu ya smartphone?
Nimeiacha pale.
Sasa umekuja ukaacha simu pale, nani ako nayo pale?
Niko na huyu kijana ako na yeru yeru.
Oh, mwenye amepita hivi nyuma ya kamera.
Yes.
Haya, hiyo simu yafaa ikuja hapa. Simu ya huyu iletwe haraka. Huyu.
Nyagushika.
Hiyo simu iletwe hapa. Tutapembelezana na wewe. Tunataka tu confirm what is in your phone. Kuna kitu yenye huyu anaficha mama. Venye tunaongea kuna kitu yenye huyu anaficha. Tuwezi pembelezana na yeye.
Lakini ajue ako kwa wrong number. Wasosi wa pichangu ketu. Hiyo nywele nyeupe tuko nayo iko na akili.
Hiyo nywele ya laana.
Na iko na akili.
Hiyo haiwezi nilishika laana juu sio mimi nilitiana mimba.
Ah, na wewe huko mama kama msasi.
Mimi sio mimi nilitiana mimba. Wali sasa nakuuliza mam, shule mtoto hasomei day ati anafika kwangu kila siku. Mtoto hata maybe nakaa na yeye masiku. Masiku.
Leta simu yake.
Eh? Nakaa na yeye masiku.
Naam, leta simu.
Maongeo ndio unaongea, unarudia, unaenda hivi, unataka unakula, unaletewa hii, unakula, unafanya hii. Sasa tuna
Dina, leta hiyo simu. Pea Dina leta.
Na unaona alikuwa anaficha simu.
Leta hiyo simu. Si amepeana iende hivi. Anakuja na mtu anadhani ati hatukuwa tumeona. Leta hii simu hapa.
Kwa hivyo mlikuwa mmeamua hivyo na huyu.
Hii simu ni yako.
Eh, mlikuwa mnaamua sasa ukae na simu ufiche.
Hapana, huyo hakuwa mimi ndio nilikuwa alikuwa amenishikia simu.
Huyu hakuwa, ni huyo. Ona huyo amelala hapo, huyo Huyo ndiye
Mani ameficha, ndio huyo ndiye ameficha simu.
Alikuwa amenishikia.
ameficha simu, ati amemshikia. So wamekuja, huyu akaona kamera akarudi hivi, huyu akakuja straight na wakati nikwambia amechange walking style.
Nimemuona.
Hmm?
Ana na Shira ako.
Sheila ako nyumbani.
Haya, so hii simu mama nataka tu sanitize hii simu.
Sawa.
Tunapitia hii simu kidogo. Na before we continue we sanitize this phone, itarudi kwa upande wa pili wa Director Marcus. Shika hii simu. Haraka harakisha. Amefanyaje? Sasa tunataka tuirudishe sasa. Sasa tupendi ujinga hapa. Marcus, unasema unahisi njaa? Unahisi njaa?
Leo nimechoka mbaya.
Umechoka mbaya. Enda hiyo simu weka mwaka mmoja. My people, mimi nasema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. We mwenyewe comment hapo chini tuambie wazo lako ni lipi. Kusanitize simu ya huyu ni necessary ama sio necessary? You comment down there. Kama mnasema tuna sanitize, we sanitize. If not, we leave it. Mambo to sort one by one. Mimi nimesema thank you. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.